Karibuni sana siku nyingine tena. Leo tumemtembelea mshindi mmoja ambaye ni miongoni mwa washindi waliopatikana katika mashindano hayo, na mshindi huyu anatoka katika upande wa sanda katika uzito wa kilo 56. Ni nani? Keep watching. Usisahau kusubscribe, kulike, share, comment. Kama nilivyokuambia, niko na mtaalamu wa sanda, bingwa champion wa mwaka 2018 katika mashindano ya kimataifa ya tano yaliyofanyika nchini Tanzania jijini Dar es Salaam katika uwanja wa taifa wa ndani. Kama ulipitwa na matukio yote, basi endelea kufuatilia channel ya Master Mfaume. Usisahau kama bado hujasubscribe, fanya hivyo.
Kwa majina matatu naitwa Saidi Ibrahim Ali.
Kitu gani kilikuvutia kujiingiza katika michezo ya mapigano?
Ni muda mrefu sana, yani ni mapenzi tu. Yani naweza nikasema nimezaliwa na mapigano tangu nikiwa mdogo. Movie hizi za kina Van Damme, Bruce Lee. Enzi zile kwenye mavibanda ya video haya wanapenda sana. Ilinipelekea mimi kuanza kujifunza mchezo wa karate. Faza baada ya kuniona vile akaamua kunipeleka kwenye boxing.
Tumeona mzee aliweza kukusapoti na uliweza kujifunza. Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Kama mwaka 2000 hivi nadhani. Ilikuwa mwaka 2000.
Kwa hiyo mwaka 2000 ndo ulianza rasmi kuingia katika.
Nimecheza karate, nilicheza kidogo tu kama miezi 7 hivi. Faza akaona hapa haiwezekani. Kutokana na yeye alikuwa karibu sana na mzee Kinyogoli, akafanya kunichukua na kunipeleka kwenye boxing. Yaani yule mimi ni babu yangu.
Okay.
Naweza nikasema ni babu yangu kutokana akanilea muda mrefu.
Baada ya kujifunza karate, ina maana ukaingia kwenye boxing.
Boxing, kwenye boxing nikacheza boxing, nikacheza boxing. Ikafika kipindi kwenye mwaka 2011 ilikuwa ni moto sana. Before mwaka 2011 nakumbuka 2009 nilipata mechi ya professional. Nimeanza kucheza boxing professional nikiwa darasa la 7. Cheza nikafanya performance nzuri sana ambayo ikapelekea mimi kupata jina, na mara nyingi pambano yetu ikawa inaonyeshwa sana ATV. Nikapata mapromota wengi ambao walikuwa wanangoja huyu mtu akue tuje kumuinua. 2009. 2011 nikaacha professional kanileta kwenye ridhaa. Kwa mfano leo Jumaa ngapi leo? Ijumaa mapambano ya amacha ya kitaifa. Jumanne tunatoka mazoezini tunarudi nyumbani, marehemu Faza anafariki kwa ajali ya mabomu.
Pole sana. Mbumu ya maisha yalikuwaje baada ya hapo?
Gongo la Mboto haya.
Uliendelea na michezo ama ndoto ziliharibika?
Hapana, hapana. Yaani baada ya kufa marehemu Faza kidogo nikaa kama vile sipo sawa. Nikawa sasa nimejiingiza mtaani. Huku mtaani huku nikawa nakutana na mchezo wa acrobatic huo, acrobatic. Luka sarakasi nini, kujichanganya changanya na wenzangu. Mwisho wa siku mzee Kinyogoli kaja akanishika tena mkono, babu, rudi huku. Cheza boxing, cheza boxing, cheza boxing. Wakaja watu wengine wakanishika mkono, dogo, njoo huku. Kana nikacheza taekwondo kidogo. Cheza taekwondo kidogo. Mwisho wa siku napo babu akanivuta tena kwenye boxing huko. Cheza boxing, cheza boxing bado, lakini naona bado mimi sijakamilika vile ambavyo nimetaka. Maana kitu mtu ukiwa na nia nacho tangu mdogo unakuwa ni wapi, unajua wapi mimi ambapo naelekea. Kutana mwalimu Begeja pale kwenye mambo ya filamu za action ya kanipenda, bwana we uko vizuri, ikiwezekana wewe unakuja unapata matilio mawili matatu. Sawa. Nikawa najifunza ila nikaa sielewi vitu vinahusiana na yani kung fu ni nini?
Sawa sawa.
Chezea chezea na nini nini? Yani nilikuwa nafanya ili mradi chezea chezea, hapana, haikuwa hobby.
Lakini haikuwa hobby.
Sasa kuna siku nimekaa napo nishaanza kujiona na mimi nipo vizuri, nikawa nimepata wanafunzi wangu wawili watatu nawafundisha. Kija uwanjani nawafundisha, nita sepa sepa senpai senpai. Wanafunzi wale ikafika kipindi mimi nikawa nimewakimbia, nimerudi tena shule. Kurudi shule baadaye naongea nao nawaambia, da bwana, sasa hivi tunafanya kung fu, kung fu, kung fu hiyo unafanya hiyo unafanya vipi? Mbona unaachana na vitu kwa ambavyo mimi nimekupa? Ah, bwana wewe ingewezekana wewe ungekuja, yani wewe ukija huku ndo utafaa zaidi. Ah, wananivutia Sasa wewe inakuwaje, kwani mnafundishwa na nani?
Wanafunzi wanakuvutia kwenye kung fu sasa.
Bwana unafundishwa na Master Mfaume. Umeona? Master Mfaume. Mimi bado sijakuelewa kaka, ndo kwenye mambo ya media haya kwenye nani mawasiliano WhatsApp.
Yes.
Kaniadi kwenye group. Kuniadi kwenye group sasa ndo kaanza kujua sasa watu wanafanya nini.
Okay.
Kung Fu naanza kuiona pale.
Mashindano. Nilikuwa sijui maana mashindano. Mwalimu alikuwa ananifundisha lakini nahisi alikuwa hajui nini nilichokuwa nacho. Sasa vile wanavyokuwa wanafanya jamaa akawa na kidogo naanza kuelewa.
Kuelewa.
Kaa Master Mfaume siku moja akaniita, bwana wewe njoo na vitu fulani ambavyo tunataka tukushauri. Fika pale Mbagala, kulikuwa Mbagala Charambe. Fika pale nikakutana na walimu wote watatu akiwa Kioko, Yusufu, Master Mfaume mwenyewe. Ndipo sasa wakaanza kunipa darasa. Bwana kuna mchezo unaitwa Kung Fu Sanda. Sanda? Huu unakuwa vipi? Wakawa wananielekeza elekeza, lakini bado nikawa bado haijaniingia akilini. Nilichofanya kwanza kurudi kwanza kwa master. Bwana master, mchezo wa Kung Fu Sanda ndo upi? Kutokana na master bado akawa hayupo, yani hakuniingiza zaidi kwenye ule upande kutokana na hakujua nini ambacho nilichokuwa nacho. Yeye alikuwa anapenda mimi niwe monkey, Kung Fu, mwana Kung Fu, mwana mashwati, sio yule ambaye wa kushindana kwenye ulingo. Ikafika kipindi sasa kwenye kumforce force hivi, master ikabidi aniingize. Mwaka jana 2010 na ilikuwa ni mwaka jana mwaka juzi 2017, ya. Mara ya kwanza naingia pale, master anafanya kuniingiza huku akiwa na wasiwasi kwamba huyu kweli atafanya vizuri. Naingia kwenye mashindano tu nakutana na Mrwanda. Yaani mimi ndo nilikuwa wa kwanza kucheza pambano la kimataifa
2017.
Kwenye ile competition.
Kwa mara ya kwanza kuingia katika mashindano ya Wushu, anasema ilikuwa ni mwaka 2017, na alicheza pambano la kwanza tu kuingia, akakutana na mechi ngumu, mechi ya kimataifa. Alikutana na mchezaji kutoka Rwanda, na ni mchezaji mzoefu, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Rwanda. Nini kilitokea?
Jamaa alikuwa ni very strong. Kwa upande wangu kabla sijaendelea. Baada ya kushuka kwenye pambano watu walinifuata kwamba bwana dogo umejitahidi. Niliona nimeonewa, lakini kwa kile ambacho kimetokea watu wakaja wakanishangaa, bwana wewe vipi? Yule mtu ni mwalimu, yule mtu ni master, yule mtu ni soja. Umewezaje wewe kumfikisha mpaka mimi mwenyewe naona nimeonewa, lakini wao wenyewe wanavyokuambia kwamba mtu upo strong. Nimempiga. Yaani sio kwamba naongea na yeye nahisi na yeye atakuwa ananisikia.
Hebu turudi kwanza hapo katika hilo pambano la kimataifa. Baada ya kucheza na Mrwanda, labda matokeo yalikuwaje? Matokeo ya marefali na majaji yalikuwaje?
Marefali walimpa kutokana na mimi labda naweza nikasema labda ile heshima yake kwa sababu yule ni mwalimu.
Alimpa ushindi. Sawa.
Na mimi ndo mara ya kwanza kuonekana pale.
Na vipi haijakukatisha tamaa hiyo hali?
Nilipania kwamba kwa mara ya pili nikiingia sitaki kumwacha mtu salama, yani sitaki kumaliza naye. Lakini sasa mazoezi, kutokana na ile mazoezi ikafika wakati kwamba nilikuwa najiamini. Kwamba nasema kwamba naweza nikapigana na mtu nikawa namchezea chezea mpaka namaliza kwamba mtu anakubali mwenyewe kwamba wewe umenipiga. Ila sikuwa na nia hiyo. Mwanzo nilipangilia kabisa kwamba nikiingia mtu naua.
Kutoka mwaka jana katika pambano ambalo ulicheza na tukirudi mwaka huu, ulikutana na ugumu gani au wepesi gani?
Kwa mwaka jana naweza nikasema mazoezi ambayo niliyafanya, nilichukulia yale mashindano ni rahisi sana, easy. Baada ya kuingia nikakutana na mtu ambaye
Anajua.
anajua. Naweza nikasema anajua kutokana na sheria nyingi anajua, ana nguvu, skills nazo anazo, kanipa changamoto. Ila baada ya kutoka pale nikahakikisha kwamba lazima nipunguze uzito, nicheze na wale watu ambao wana height yangu na weight ambayo inafanana. Na hicho kitu ndo ambacho watu wengi wamepigwa mwaka huu.
Mwaka jana ulichezea uzito gani?
Kilo 60, kitu kama 61 hivi.
Kwa hiyo ukapiga mazoezi ukakata kama 5 hivi.
Weight kama 6, 6, 56. Kilo nyingi.
Okay.
Na huo uzito nimetumia mwezi mmoja kushusha kilo 6.
Safi kabisa.
Mwezi mmoja.
Labda unajisikiaje kuwa mshindi?